Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Hatta idha jaa ahadahumul maut, mpaka yanapomfikia mmoja wao mauti, tayari Allah subhanahu wa ta'ala amechukua roho, tayari kiwiliwili kipo kule kinarudi kwenye mchanga, moyo haudundi tena, damu imepoa, ana hisia tena. Hatta idha jaa ahadahumul maut, mtu anapokufa anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hayo ni mambo ya ghaibu, maana mtu aliyekufa kwa macho yetu ya kawaida hatumsikii anachokizungumza wala harakati zake hatuzioni, lakini Allah subhanahu mwenyewe, alladhi khalaqa almauta walhayata, aliyeumba mauti na uhai, anasema yanapomfikia mmoja wenu mauti, anapokufa mmoja wenu, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi irji'uni, Mola wangu nirudishe duniani, Mola wangu nirudishe tena. Arudi wapi? Arudi duniani. La'alli a'malu salihan fima taraktu, anamwambia Allah, ili nikafanye mambo mazuri, ili nikafanye mambo mema katika yale niliyoyaacha, katika yale niliyobakiza sikuyafanya. Ameona hakika yake siku ya akhera, ameona hakika yake ya yale aliyokuwa anayapinga. Anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, la'alli a'malu salihan fima taraktu, ya Rabbi, na kuomba unirudishe tena duniani ili nikafanye matendo mema katika yale niliyoyaacha. Leo na nafasi leo tunaenda makaburini kule, tunafukia mchanga, tunacheka, tunafurahi, lakini katika nyoyo zetu tuna matumaini haya tunayoyafanya hapa tutarudi katika majumba yetu, lakini ipo siku tutapelekwa pale, tutatiwa mchanga na tutarudi tena. Ndio mazungumzo haya tena yanakuja. Duniani ulijisahau, duniani au kumwogopa Allah, duniani ulifanya yale ambayo unayataka ukasahau kuna maisha baada ya haya. Huzuni uliokuwa nao sasa hivi, furaha uliokuwa nazo sasa hivi, jitihada unazozifanya sasa hivi zina mwisho wake. Hayo yote yatasahaulika, hayatokuwa na maana tena katika dunia hii, isipokuwa zile jitihada zitakazo kufanya wewe ukaribie kwa Allah, kukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sura Yasin Allah anatuambia, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Inna nahnu nuhyil mauta, Allah anasema hakika sisi tuwafufua waliokufa siku ya kiyama hiyo. Wanaktubu ma qaddamu, na taandika yale walioyatanguliza, wa atharahum, na athari zao, na waliobakisha nyuma. Allah subhanahu wa ta'ala atawaandikia watu. Ikiwa ulijenga misikiti, ulichimba visima kwa ajili ya kuwasaidia watu, ukatoa sadaka, ulitengeneza mabomba, ulifanya mali mbalimbali, ulisomesha, athari zile zikabakia zikaishi katika dunia hii, Allah subhanahu wa ta'ala ataendelea kukulipa. Ikiwa kinyume chake ulifanya jitihada kwa ajili yako binafsi, ulijenga magesti, ulifanya kadha wa kadha, ukafanya yale na yale, si kwa ajili ya manufaa ya akhera, Allah subhanahu wa ta'ala pia amekuandikia na utalipwa siku ya Kiyama. Jitihada tunazozifanya leo hazina maana yoyote kwa miaka ya baadaye. Chukulia tu miaka 100 kwa toka leo hii, ni mbali sana. Miaka 100 hakuna mtu ambaye atakukumbuka tena wewe leo katika mgongo wa ardhi. Nani atakukumbuka wewe miaka 100 ya baadaye? Nani atakujua? Nani atakufahamu? Nani atathamini jitihada zako? A'mali i'mal ka'annaka tamutu ghadan wala tajma'u al-mala ka'annaka mukhalladan abada. Fanya matendo mema kama utakufa kesho, usikusanye mali kama utaishi milele. Leo nenda shule, shule ambayo wewe umesoma, Nenda mstalini, ulikuwa kiranja, labda ulikuwa kiongozi wa shule, aidha ulikuwa miongoni mwa watu watukutu. Mtoto akija na 2300 shilingi ngapi unamnyang'anya wewe, ndio bouncer shule mzima inakujua, walimu wote wanakujua utukutu wako. Leo imepita miaka na miaka, nenda shuleni pale, kasimame msalini, waulize kama wanakujua wewe, hakuna hata mmoja anayekufahamu. Lakini shule mzima wewe ulikuwa unatikisa, au japo uko hapa hapa duniani. Mara ngapi unakutana na walimu, mwalimu unamwelekeza, mimi nilikuwa mwanafunzi wako, nimesoma hapa, nimesoma, nafikiria ndo baadaye anakukumbuka. Uko hapa hapa duniani hujafa. Je, ukifa utakuwa na maana gani tena bila kufanya amali, bila kufanya matendo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhia? Ndugu zangu katika imani, dunia imekwisha, tusifanye maskhara. Inna dunia fanao, dunia hii ni yenye kuondoka na vyote tunavyovitafuta ni vyenye kuondoka. Tusiwe na mawazo finyu kwamba dunia ni nature tu imekuja yenyewe. La, yupo ambaye ametuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akatupa falsafa, akatuambia, akatuelekeza, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini, sikuwaumba wanadamu isipokuwa wapate kuniabudu mimi Mola wao.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.